Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema vitisho vyovyote vinavyotolewa dhidi ya Urusi vinaipa moyo nchi hiyo. Alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika hitimisho la mkutano wa wakuu wa BRICS huko Kazan mnamo jana Alhamisi. Unaweza kumtishia mtu yoyote, haina maana kutishia Urusi, kwani hii inatutia moyo tu, Putin alisema akijibu madai yaliyoripotiwa kwamba mwenzake wa Marekani Donald Trump alitishia kuishambulia kwa bomu Moscow. Maoni ya Trump yalikuwa katika mazungumzo ya kampeni tu ambao hayapaswi kuchukuliwa kwa uzito mkubwa. Rais wa Urusi aliendelea kusema kwamba hakukumbuka mazungumzo kama hayo na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na mgombea wa sasa wa chama cha Republican. Alitoa kauli hiyo katika mahojiano ya jarida la The Wall Street Journal siku ya Ijumaa, akidai kuwa alimwambia kiongozi huyo wa Urusi kwamba ukifuata Ukraine nitakupiga sana, sivyo hata kwenda kuamini. Nitakupiga katikati ya freaking Moscow. Sisi ni marafiki, sitaki kufanya hivyo, lakini sina chaguo. Wakati huo huo, Putin alipongeza ahadi za mara kwa mara za Trump za kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Moscow inakaribisha mipango yote ya amani bila kujali nani anaiwasilisha, alisema, akisisitiza utayari wa nchi hiyo kushiriki katika mazungumzo ya amani. Kile Bwana Trump alizungumza hivi karibuni, nilichokisikia, alizungumza juu ya kufahamu na hamu ya kufanya kila kitu kumaliza mzozo wa Ukraine. Inaonekana kwangu kwamba alizungumza kwa dhati. Kwa kweli tunakaribisha taarifa kama hizi bila kujali zinatoka kwa nani, Putin alisema.